Simba takribani wote duniani wanapatikana Afrika tu. Lakini kwa uchache sana wapo India. Simba anayepatikana Afrika ni mkubwa kiumbo kuliko simba wa Asia. Simba anafikia uzito wa kilo 190 akiwa wa kiume na wa kike hazidi kilo 126. Simba ni predators pekee wanaokaa pamoja na kuwinda kwa pamoja. Predators ni wanyama wawindao. Tofauti na wanyama wenzie wote wa asili yake kama chui, taiga na jagwa, ambao wao hawafungamani pamoja isipokuwa wanafanya mapenzi au analea mtoto. Ila simba jike akizaa basi lazima ajitenge kwa muda fulani, maana madume huwa hawaelewi somo na kuwala watoto. Manyoya ya simba dume hufikia urefu wa sentimita 16 na huanza kuwa meusi pale umri unavyozidi kwenda. Pia huyatumia kama kuwavutia majike na pia kama ulinzi kwenye shingo zao. Kwa kuwa simba huishi kwa pamoja, basi hata watoto wao huweza kwenda kunyonya kwa mama mwingine. Yaani hata mama mzazi akifa basi mtoto wa simba hatalia kama kinda la ndege, bali huenda kwa mama mwingine anayenyonyesha na maisha huendelea. Simba wadogo huzaliwa wakiwa na madoa madogo madogo kama chui, lakini hupotea kutokana na jinsi wakuavyo. Simba haishi msituni bali huishi maeneo ya usavana, yaani ukame kiasi na nyasi chache chache. Ukiona simba anakula majani usifikiri kakosa chakula. Simba anakula majani ili kujipatia maji yaliyo katika mimea kama ana kiu sana. Pia simba ana uwezo wa kula kilo 4 za nyama kwa mlo mmoja, ambapo ni sawa na robo ya mwili wake wote. Kwa hiyo ukiamua kufuga simba ujipange. Na pia ndimi zao zina ncha kali ziitwazo papillae ambazo hutumia kukwangulia nyama wanazokula. Simba anakimbia kwa spidi ya kilomita 60 kwa saa. Hivyo binadamu hauna namna yoyote ile ya kuweza kumkimbia, hata akikimbia kwa kilomita 20 kwa saa. Pia watu husema dume hawindi, anawinda jike. Ni kweli na yote ni kwa sababu ya uzito wa simba dume, lakini ukijichanganya ndo utaelewa anawinda au hawindi. Simba wamebakia 23,000, wamepungua asilimia 40 kwa kipindi cha miongo mitatu tu. Huyo ndiye simba bwana, acha mchezo.